Naam, na kwenye sekta ya afya ni kuwa chama cha madaktari humu nchini yani KMPDU kinasisitiza kuwa kitashurutishwa kutia saini kile kinachotaja kuwa mkataba wa kurejea kazini ambao haujakamilika na unaopendelea upande mmoja. Kikiongozwa na mwenyekiti wake Dr. Abidan Mwachi, chama hicho kimeshikilia kuwa mgomo unaendelea ambapo serikali kwa kushindwa kushughulikia kwa muda masuala yaliyoibuliwa kwenye ilani ya mgomo huo.
Katika uamuzi uliotolewa Alhamisi, mahakama iliagiza pande hizi mbili kutia saini mkataba wa kurejea kazini uliowasilishwa mbele yake. Hata hivyo, chama hicho kinasema kuwa serikali haijatekeleza matakwa yake na kwamba mkataba huo wa kurejea kazini haujabainisha tarehe ya kutekeleza makubaliano hayo.
While this directive presents a pressing challenge because of timelines, it is not insurmountable if both parties demonstrate sincere commitment to the process. Amidst the complexity of this situation, it is imperative to acknowledge the areas of mutual agreement and convergence between the doctors and the government.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Daktari Abidan Mwachi, madaktari hao wanadai kuwa mkataba huo ungali rasimu ambayo haijatiwa saini.
Our collective bargaining agreement stands as a cornerstone of our negotiation, holding sacred importance as the guiding principles that shape our stance.
I want to emphasize that a return to work formula that violates the sanctity of collective bargaining agreement is useless and is not in any way viable.
Chama hicho cha madaktari kinasema kiko tayari kwa mazungumzo zaidi na serikali, lakini mkataba wa makubaliano ya pamoja lazima utekelezwe ndipo warejee kazini.
As KMPDU, all our National Advisory Council and negotiation team are ready in all these 48 hours to meet the government to resolve the issues. And as we say, our discussion is based on the sanctity of the CBA.
Solidarity.
Khalid Abdullahi, Darubini.